Na mtazamaji wa TV tuelekee Tabora, ambapo balozi wa jumuiya ya nchi za Ulaya hapa nchini EU Roland van de Geer amesema kuwa umoja huo utaendelea kuwapatia misaada mbalimbali ya maendeleo mkoa wa Tabora na Tanzania kwa ujumla. Van de Geer ametoa ahadi hiyo wakati wa ziara ya kikazi ya siku 2 mkoani Tabora ya mabalozi 11 kutoka jumuiya ya nchi za Ulaya EU hapa nchini. Tuungane na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Wakiwa katika ziara ya siku 2 ya kikazi mkoani Tabora, mabalozi 11 kutoka Jumuiya ya Ulaya wametembelea makazi yaliyokuwa kambi ya wakimbizi wa Burundi Ulyankulu iliyopo wilayani Kaliua pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Kwa mujibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Tabora Daktari Gunini Kamba na kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Daktari Nasoka Ponta, wanasema kuwa kuna changamoto nyingi za utoaji huduma za afya.
Tabora inakuwa, watu wanaongezeka, na maana basi kuna umuhimu tena angalau baadhi ya maeneo hapo yabadilike. Kama sema wako tayari kusupport baadhi ya issues na tutarajie hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa hatuna ICU kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa ambao wanakuja mahututi. Hatuna vifaa vikubwa kama vile MRI, CT scan, wala echocardiogram hatuna. Kwa hiyo mara nyingi inalazimika sasa kuwarifaa wagonjwa hawa Dar es Salaam au Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi.
Katika majumuisho, Balozi Van de Geer anasema kuwa katika ziara yetu tumeona mambo mengi ya maendeleo yaliyotekelezwa na serikali ya Tanzania na ambayo bado.
Our main conclusion is that yes, a lot has been achieved, but also yes, a lot still has to be done.
Kutokana na hali hiyo, tutaendelea kutoa misaada mbalimbali ya maendeleo kwa mkoa wa Tabora na Tanzania kwa ujumla.
We hope to contribute in that way also to development in the regions.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Tabora Queen Mlozi yeye ametumia fursa hiyo kuwaomba mabalozi hao kuwekeza katika mkoa wa Tabora.
Barabara zimefunguka, barabara ya Nzega Tabora, Kigoma nzuri sana, hata hii ya kupita Itigi. Kwa hiyo tumewakaribisha kwa ajili ya uwekezaji. Tunaomba mabalozi hawa kwamba siku nyingine mkija hamtakuja na ndege yenu kama private. Karibuni, sasa hivi tunayo ndege ya serikali ya ATC inaitwa Bombardier.
Kutoka Tabora, mimi ni Dr. Elias wa TBC.